Kamanda wa polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema watu hao wamekamatwa kufuatia operesheni maalum iliyoanza tarehe 11 ya mwezi huu katika maeneo ya vijiji vya Isunga, Nkalalo, Bukwimba, Malya na Usagara katika wilaya za Kwimba na Misungwi.
Katika operation hiyo tumeweza kukamata mafuta lita 4426 aina mbalimbali zikiwepo diesel na petroli, ambapo tumefanikiwa kukamata pia mifuko ya simenti 646 kwa wafanyabiashara tofauti tofauti.
Aidha, jeshi la polisi mkoani Mwanza limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu wakiwa na pikipiki mali ya Omar Shabani iliyoibiwa Kisesa wilayani Magu mkoani humo yenye namba za usajili MC 450 DLM rangi nyeusi baada ya kuvamiwa na kuporwa katika kijiji cha Mwamanyiri.
Kukamatwa kwa mtu huyu na wenzake ni mafanikio makubwa katika udhibiti wa matukio haya ya wizi wa pikipiki kwa kutumia nguvu katika mkoa wetu.
Kamanda Mutafungwa amesema jeshi hilo pia linaendelea na msako mkali wa kuwatafuta watuhumiwa wa wizi wa watoto wachanga wawili waliopotea katika maeneo mawili tofauti.
Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza ambao watakuwa na taarifa pengine ya mtoto ambaye pengine ana huduma nzuri au watakayetilia shaka, watoe taarifa katika kituo cha polisi ili tuweze kuchukua hatua.
Naitwa Sofia George, EATV, Mwanza.